Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Maswali matatu kabla ya kumkubali mtu kimapenzi. Kwa mfano, umemtongozwa, mwanaume amekutongoza, unatakiwa ujiulize maswali matatu kabla ya kumkubali kimapenzi. Je, swali la kwanza la kujizingatia, je, huyu mtu ananiheshimu kweli? Heshima ni msingi wa kila uhusiano. Usidanganyike na maneno matamu pekee. Mfano, unaweza kumpigia simu mara tatu, lakini yeye anapuuza kwa makusudi, alafu akijibu anakushusha thamani kwa maneno ya kukudharau. Hapo kuna dalili ya kutokukuheshimu. Mtu anayekuthamini atahakikisha anajibu kwa staa na atakuzungumzia kwa lugha ya upole hata akiwa hana hasira. Jambo la pili, unashirikiana na maono ya maisha. Mapenzi sio tukio la muda mfupi, ni safari ya maisha. Jiulize, mtu huyu ana maono ya maisha yanayofanana na yangu? Mfano, wewe ndoto yako ni kuanzisha familia yenye mshikamano, lakini yeye anasema hataki watoto kabisa. Au wewe unadhani uaminifu, lakini yeye kila mara anasema mapenzi ni kubadilisha watu mara kwa mara. Bila maono yanayoshirikiana, mtaishi mkigombana kila wakati kwa sababu kila mmoja anavuta upande wake. Je, uhusiano huu utanijenga au kunivunja moyo? Mapenzi ya kweli hukufanya uwe bora zaidi, yakupe amani na kujiamini. Mfano, unaanza kujihisi dhaifu kwa sababu kila mara ushatumiwa au kulinganishwa na wengine, mpaka unaanza kujiona hufai tena. Huo si upendo sahihi. Mapenzi ya kweli yatakufanya ujisikie salama, ujenge ndoto zako na ujione unastahili na furaha. Kabla ya moyo wako kusema ndio, sikiliza akili yako pia. Uhusiano sahihi si wa kukandamiza, bali wa kukulinda na kukuinua. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila tu kabla ya kukubali jiulize maswali matatu. Asante na karibuni tena siku nyingine katika peji hii.